Lori la idara ya polisi limeonekana likisafirisha makaa kutoka Baringo kuelekea Nakuru. Kamera za KTN News zilinasa lori hilo saa 2 usiku eneo la Mogotio likiwa limejazwa makaa huku likiandamana na maafisa watatu. Mwanahabari wetu Victor Ogale ana taarifa zaidi.
Chapa na flash. Inaona?
Lori hilo nambari za usajili GKB 657F la kitengo cha kukabiliana na wizi wa mifugo yaani Anti-Stock Theft Unit kaunti ya Baringo lilikuwa likielekea mjini Nakuru wakati kikosi cha KTN kilichokuwa kwenye barabara ya Mogotio Nakuru kuinasa kwa kamera. Lilikuwa limebeba magunia ya makaa huku maafisa watatu waliovalia sare za polisi wakiketi mbele.
Ndio hiyo.
La kushangaza ni kuwa hakuna pahala lori hilo lilisimamishwa licha ya kuwa na vizuizi vya polisi kwenye barabara hiyo. Baada ya kulifuata kwa muda, dereva anaonekana akitanabahi kinachoendelea na kutoa ishara ya kutupisha. Kamanda wa polisi kaunti ya Baringo Peter Ndung'u hakupatikana huku simu yake ikiwa imezimwa. Wanyama Musiambo ambaye ndiye msimamizi wa bonde la Ufa, aidha tulielezewa hayupo ofisini, lakini kupitia njia ya simu alidokeza kuwa uchunguzi utaanzishwa kuhusu tukio hilo.
Sasa vile walituona and it seems they had noted tulikuwa tunaifuata, waka slow down, wakatoka kando ya barabara, sisi tukapita.
Yeah. So what I'm saying, anybody involved in charcoal burning and transporting from wherever to, from one point to the other point, awe nani, in station, in public, it is illegal.
Yes. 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 Yes.
Na akipatikana ni kushtakiwa, kushikwa na kushtakiwa.
Yes.
So there is nobody exempted to carry any charcoal.
Yes.
And maybe what you do, that is a matter now that is a subject of investigation.
Yes. Yes.
That you have the video.
Yes.
We can give it to the police.
Yes.
Hii siyo mara ya kwanza kwa runinga KTN kunasa lori la Astu likiendesha biashara za kuzua maswali. Mwezi wa Desemba tarehe 8 mwaka jana, KTN News iliwanasa maafisa hao wakiwauza punda katika kichinjio cha Goldox mjini Mogotio. Haya yanajiri siku chache baada ya mauaji kufanywa eneo la Kapedo ambapo wakaazi hawajaficha ghadhabu zao kwa utepetevu huo wa maafisa wa usalama.
Na hatuamini tena ya kwamba hao askari wanafanya maneno ya amani, kwa sababu tumegundua kumbe hawa wanataka kufanya biashara. Wakati kama huu hawa ndio transporters ya chakula ya pande hii, wanaenda kuleta kwa chakula kwa Marigat.
Novemba mwaka jana, lori mbili za polisi zilinaswa na mti wa aina ya sandalwood mjini Nakuru zikiwa zimesafirisha kutoka Arabal, Baringo Kusini. Victor Ogale, KTN News.